Mshambuliaji wa Leicester City Riyad Mahrez, raia wa Algeria, ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa chama cha wachezaji soka wa kulipwa nchini Uingereza, PFA.
Goes to Leicester City's Riyad Mahrez.
Mshambuliaji wa Leicester City Riyad Mahrez, raia wa Algeria, ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka ya chama cha wachezaji wa soka ya kulipwa Uingereza, yani PFA. Kwa ushindi huo sasa Mahrez anakuwa mchezaji wa kwanza kutoka bara la Afrika kuwahi kutoa tuzo hiyo, lakini pia akiwa ni mchezaji wa kwanza kutoka Leicester City kuwahi kufanya hivyo. Mahrez amefunga mabao 17 na kuwasaidia wenzake kufunga mabao mengine 11 katika mechi 34 za ligi ya Uingereza alizochezea akiwa na Leicester City na kusaidia sana kukaribia kushinda taji hilo la ligi.
How does it feel tonight to be picking up this very prestigious award?
Good evening, everyone. It's a pleasure to receive this award. And I want to thank my teammates, because without them, I wouldn't receive this, as well the manager and the staff and the club of Leicester City.
Wachezaji wa soka ya kulipwa nchini Uingereza ndio hupiga kura kuamua mshindi. Kiungo wa kati wa Tottenham Hotspur Dele Alli mwenye umri wa miaka 20 ndiye aliyeshinda tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa mwaka. Kwa upande wa wanawake, mshambuliaji Izzy Christiansen ndiye mchezaji bora wa mwaka huu na mshambuliaji wa Sunderland Beth Mead mwenye umri wa miaka 20 ndiye aliyeshinda tuzo ya mchezaji bora chipukizi wa kike. Tuzo hiyo ya Mahrez alikuwa akishindana na wachezaji wa Tottenham Hotspur Harry Kane, kiungo wakati wa Arsenal Mesut Ozil, mshambuliaji wa Leicester City Jamie Vardy pamoja na kiungo N'Golo Kante kutoka Leicester City. Msimu uliopita tuzo hiyo aliyotoa Mahrez ilikwenda kwa Eden Hazard wa Chelsea na chipukizi alikuwa ni Harry Kane wa Tottenham Hotspur. Kikosi bora cha mwaka huu kimetajwa kuwa David De Gea, Craig Morgan, Hector Bellerin, Rose, N'Golo Kante, Dele Alli, Riyad Mahrez, Payet pamoja na Kane na Jamie Vardy.